Wahenga walisema mficha maradhi mauti humuumbua. Lililotokea kwa Azam FC kuhusiana na wachezaji wake kupelekwa hospitali kwa kile kinachosemekana kwamba inawezekana kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, inasemekana kulikuwa kuna sumu ambayo walivuta wachezaji ikapelekea mpaka kuzidiwa na kupelekwa hospitali. Hii ni mbaya sana. Kwenye mechi ya Simba na Yanga juzi tu hapa, Young Africans walikodi mpaka nyumba kwa ajili tu ya kubadilishia nguo. Kwenye baadhi ya mechi Simba na Yanga, Simba unakuta wanabadilishia nguo kwenye corridor ama kwenye chumba cha waandishi wa habari. Inaishia watu kupigwa faini, inaishia watu kupewa onyo bila kufanyika uchunguzi na kuchukuliwa hatua. Sasa mimi huwa najiuliza, kwa nini usifanyike uchunguzi na kuchukuliwa hatua zaidi ambazo zinaweza zikakomesha haya maswala? Kwa nini inaachwa tu? Kwa nini? Yaani miaka yote kweli, yani haijapatikana solution kweli. Solution ni fine tu basi. Sasa tukiendelea kuyafumbia macho, ipo siku haina jina, tutakuja kukuta watu wamekufa kwa sababu tu ya uzembe uzembe na tabia za kubeba beba tu baadhi ya timu, ili mradi tu na kuogopa tu baadhi ya timu. Tutakuta watu wamekufa. Tunachukulia masihara sana.